Alright, basi karibu tena zaidi kwenye himizo letu asubuhi ya leo. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Naam, na asubuhi ya leo fungua pamoja nami katika kitabu cha Waefeso, Waefeso sura yake ikiwa ni ya 4 mstari wa 25 hadi 32. Ephesians chapter 4 verse 25 to verse 32. Kifungu hicho. Kwa hivyo soma pamoja nami from verse 25 to verse 32. Ni kitabu cha Waefeso asubuhi ya leo. Naam, Biblia inasema vipi asubuhi ya leo? Naam, katika mstari wa 25, kwa hiyo acheni uongo, kila mmoja anapaswa kumwambia mwenzake ukweli, maana kila mmoja wetu ni kiungo cha mwili wa Kristo. Kama mkikasirika, msikubali hasira yenu iwafanye mtende dhambi, na wala msikae na hasira kutwa nzima. Msimpe Ibilisi nafasi. Aliyekuwa akiiba asiibe tena, bali na aanze kufanya kazi njema kwa mikono yake, apate kuwa na kitu cha kumsaidia mtu aliye maskini. 29. Maneno mabaya hata yasisikike kamwe miongoni mwenu. Kila mara maneno yenu yawe ya kufaa na ambayo hujenga na kuwasaidia wengine, ili yawaneemeshe wasikilizaji wenu. Msihuzunishwe ama msimuhuzunishe Roho Mtakatifu wa Mungu, maana Roho huyo ni alama ya Mungu kwenu kwamba nyinyi ni watu wake, na thibitisho kwamba siku itakuja ambapo Mungu atawakomboeni. Basi achaneni na uhasama, chuki, hasira, kelele na matusi. Acheni kila uovu, muwe na moyo mwema na wenye kuhurumiana. Kila mmoja na amsamehe mwenzake kama naye Mungu alivyowasamehe nyinyi kwa njia ya Kristo. Baba, tukushukuru kwa neno lako, kwa jina la Yesu, amen. Naam, napoangalia katika kifungu hiki kinaongea kuhusu mambo kadha wa kadha. Sehemu hii ambayo tumesoma, mpendwa msikilizaji, ni kifungu karefu kuanzia 30 kuanzia 25 hadi 32. Na Biblia inaongea kuhusiana na yale ambayo tunatarajia kufanya, yale ambayo yafaa tujiepushe nayo. Na ukisoma pale kuanzia mwanzo, pale ambapo tumesoma mstari 25, inasema kwamba kwa hiyo, yani after that of course, kuna kitu ambacho inafuatisha pale, na unaposoma kifungu hiki kuanzia mstari wa 17, kwa wale ambao wangependa kusoma kuanzia 17 pale kuendelea mpaka mahala ambapo tumefika 32, Biblia inaongea kuhusu maisha mapya katika Kristo Yesu. Wakati ambapo umeingia katika Kristo Yesu, umekuwa kiumbe kipya. Biblia inaongea kuhusu ya kale yote yamepita, na ndiposa basi ni mapya. Na haya mapya inakupatia utaratibu wa kufanya. Kama vile ndio unaruhusiwa kukasirika, lakini usiruhusu hasira ikae kifuani mwako kutwa nzima, yani the whole day mpaka uende kulala ukiwa na hasira. Maana Biblia inajua kwamba Mungu anajua vizuri kwamba wanadamu twafika mahali tukoseana, twafika mahali twakasirikiana na kadhalika. Kuna vitu, I'm not perfect, neither you're not perfect. Sote hatuko wakamilifu kabisa, tuna madhaifu yetu. Kwa hivyo basi Biblia inajua vizuri kwamba mimi na wewe tuna madhaifu fulani, na ndiposa basi tunaweza tukakosea wenzetu, ama wenzetu wanaweza kukosea kwa kutaka ama kutokutaka, maana hatuko wakamilifu. Na kwa hivyo basi, kwa sababu hatuko wakamilifu, tunaweza tukakosewa anytime. Tuwe ready kufika mahali kuudhika, kukasirika, lakini usiruhusu hii hasira. Ikiwezekana usikasirike, lakini kwa sababu tu duniani kuna uwezekano ukasirika, hata Mungu ukasirika, lakini alimana tupa kwa mfano wake. Lakini tunapokasirika, usiruhusu hasira hii ikae kifuani mwako kutwa nzima. Umekaa the whole day umekasirika, mpaka usiku unalala umekasirika. Haitakufaidi, haitakusaidia chochote. Kwa hivyo in fact hiyo ndio inaleta magonjwa kama vile mapresha za damu zinapanda juu, unafika mahali ma ulcers na kadhalika, vidonda vya tumbo na kadhalika. Kwa hiyo basi ni vema, itakufaidi sana kutofika mahali unakasirika ovyo ovyo na unakasirika unaweka hasira ndani mwako. Kwa hiyo Biblia inatushauri vizuri kwamba tusikasirike. Na haya yote nayoyasema nikapata kutambua niruhusu niangalie pale samahani. Biblia katika mstari wa 27 inasema kwamba msimpe ibilisi nafasi.
Ukifanya haya, wewe ambao umeokoka, umemkiri Kristo, ya kale yote yamepita, lakini ukianza kufanya haya, basi unamfungulia shetani mlango, na akishaingia mara hii atakuwa worse kuliko vile alivyokuwa mwanzoni. Kwa hivyo basi usije ukamfungulia shetani nafasi. Sijui kama unanisikiliza, sijui kama ushaifungulia shetani nafasi. Mungu tusaidie. Hata mie hapa pamoja na msikilizaji wangu tusaidie kwamba tusije tukamfungulia shetani nafasi. Wakati mwingi tumeona tumeonewa, ushaifika mahali ukashindwa, shetani, kwani mbona tu kwa nyumba yangu, mbona vitu vyangu havifaulu, mbona njia zangu hazienendi vizuri, mbona hata promotion haiji, mbona salary haiji, nimeapply kazi sipati, ndoa yangu iko na issues, magonjwa left right and center, na natoa tithe. Yaani unajiuliza maswali. Unaweza kuwa unatoa tithe ndio, unaweza kuwa ni mwaminifu ndio, lakini kuna kitu ambacho unafanya kinamfungulia shetani nafasi. Na nikielekea kumalizia, niruhusu nirejelee pale katika mstari wa 25. Biblia inasema, kwa hiyo acheni uongo. Mara ngapi kwa sababu ya simu siku hizi tunasema uongo, unadanganya tu. Unaambia mtu niko barabarani nakuja, na sasa hizi unajua tu vizuri bado uko kwa nyumba. In fact hivyo tunafunza watoto wetu. Uko pale unadanganya mtu kwa simu, mtoto wako anasikia. Eti oh, unajua kuna ni cartoon tu ama ni whatever, vibonzo comedy moja niliwatch. Mtoto akifika mahali ameenda shuleni amedanganya mwalimu, mwalimu akamuuliza, we, hii uongo unajua alikuwa amepelekwa na mzazi. Hii uongo ulitoa wapi? Mbona unadanganya? Wewe ni mtoto mdogo sana. Akasema nitoa kwa dadi. Baba akashtuka, hey, mimi hapana, wacha kusema hivyo. Akamwambia hapana dadi, si jana uliambia nani kwa simu uko kwa gari, na ulikuwa kwa nyumba. So nilijifunzia kwako uongo. Haya. Baba akanyamaza, na ni kweli. Kwa hiyo basi uongo ni vitu vingi, sitagusia kwa kindani kwa vyote, lakini nikwambie cha kwanza ni uongo. Kila mmoja anapaswa kumwambia mwenzake ukweli, including aliye mdogo kwake na aliye mkuu kwake. Maana kila mmoja wenu ama kila mmoja wetu ni kiungo cha mwili wa Kristo. Sasa 26 akasema kwamba kama mkikasirika, msikubali hasira yenu iwafanye mtende dhambi. Hasira zikufanye utende dhambi, utake kurevenge na kadhalika. Hapana. Bali msikae pia na hii hasira kutwa nzima. Maana ukikaa na hasira moyoni mwako, unasikia mtu ameua mwingine, unasikia mtu amefanya kitu ambacho ni cha ajabu ajabu na alikuwa mtu mzuri tu, ni kwa sababu hasira ilikaa ndani, nikaanza kumuongelesha. Hey, nikamwambia hey, huyu amekudharau. Hey, usipofanya hivi, hey, hey, hey. Alafu hasira inakaa ndani mwake. Alafu to make matters worse, nasema hivi kwamba of course 27 nasema msimpe ibilisi nafasi. Nikaendelea hivi kusema paragraph, aliyekuwa akiiba asiibe tena. Tunapoiba tunakuwa wafisadi, tunagonga watu pesa zao, tunaiba mali, unasema ni mali ya serikali, ni mali ya kampuni, unaiba tu. Haya, wampa shetani nafasi. Vile vile pia anza kufanya kazi njema kwa mikono yako, upate hela yako tu vizuri, apate kuwa na kitu cha kumsaidia. Kwa hivyo unapofanya kazi nzuri, unapata hela, unapata kitu cha kumsaidia maskini, mtu asiyejiweza, na hivyo basi unazuia nafasi ya shetani. Maneno mabaya hata yasisikike kamwe miongoni mwenu. Kwa hivyo sikia, maneno mabaya kila mara, maneno yenu yao ya kufana, ambayo hujenga na kuwa na kuwasaidia wengine. Unafika mahali kila kitu kitamka unavunja mtu moyo, ukitamka unaharibu ndoa ya mwingine, ukitamka hivi unagonga kiongozi wako. Maneno mabaya tu. Tusiongee maneno mabaya tu, ili yawaneemeshe na watu wengine. Vile vile msihuzunishe Roho Mtakatifu. Twafika mahali tunamkufuru Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu anakilisha Mungu aliye ndani mwetu. Mbona tufanye hivyo? Kuna mengi pale, utazidi kusoma pale mpendwa msikilizaji, ambayo basi haifai. Basi achaneni na uhasama, chuki, hasira, kelele na watu na matusi. Unasikia? Achana na chuki, uhasama, hasira, kelele na matusi. Acha niachie pale. Unapofanya haya yote, basi mojawapo tu, unapofanya mojawapo haya nimetaja, wamfungulia shetani nafasi. Mtu mmoja akasema, unajua twiga, ukifika mahali kunanyesha, twiga ana shingo refu, jirafu yani, afike mahali kunanyesha nje, alafu mwambie akinge kichwa chake. Akiingiza kichwa ndani ya nyumba yako, kuna uwezekano kwa sababu ni mrefu atake kuingiza mwili, na akiingiza mwili hiyo nyumba itabomoka, nyote mtanyeshewa mvua. Kwa hivyo vivyo hivyo, ukiruhusu shetani aingie ndani mwako, mwishowe utakuwa na regret, maana atakumaliza tu. Kwa hivyo Mungu akusaidie, Mungu atusaidie, tusije tukafika mahala ambapo tumruhusu shetani atuangamize ama atupotoshe kwa jina la Yesu Kristo. Ni vipi Tumruhusu shetani. Ndio hizo njia tumegusia pale. Mungu tukushukuru kwa neno lako, tusaidie Bwana, ili tusije tukamruhusu shetani aingie ndani mwetu, bali tusamee mahali ambapo tumemruhusu. Anza nasi upya Bwana katika maswala, katika safari hii ambayo Baba tumegusia pale. Asante Yesu, Bwana wewe ni mweza, katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini, amen. God bless you and shalom. VMM ukipenda Victor Bado Mandala kwenye Himizo asubuhi ya leo. Amen.
Hossanamacheo.
Naam, nashukuru sana kwa pamoja nawe. Mungu akutende wema, na katika yote wacha tuzidi kumtegemea Bwana. Na kile ambacho nakujuza tu asubuhi ya leo ni kwamba naam, mambo ni mengi katika ulimwengu huu ambayo tuyapitia, kuna changamoto nyingi na kadhalika, lakini ningependa kusihi kwamba usiruhusu ibilisi aje maishani mwako. Yeye si rafiki, yeye haji kukuhurumia, haji pale na nia nyingine ila kukuangamiza. Kazi zake ni zipi? Kuiba, kuua na kuharibu. Kwa hiyo basi ndio kazi yake. Kwa hivyo ukimruhusu maishani mwako, mruhusu kwa ndoa yako, hiyo ndoa haitakaa. Mruhusu kwa afya yako, hiyo afya yako utaishi kumeza dawa. Mruhusu kwa chochote kile, atatekeleza wajibu wake faithfully. He is so faithful kwa kutekeleza wajibu wake, kuiba, kuua na kuharibu. Ako mwaminifu sana. Kwa hivyo chunga sana usije ukajipata hapo, maana atakumaliza. Ni shetani. Unajua amekuwepo, kuna mtu mmoja alisema amekuwepo duniani kwa miaka nyingi kutuliko sisi ambao tuko pale. Kwa hivyo basi ni mjanja kukuliko. Kuishi mwingi kuona mengi. Kwa hivyo basi ni mjanja kutuliko wengi wetu, unless Roho Mtakatifu atusaidie tu. Kwa hivyo popote pale ulipo, nashukuru sana. Usimruhusu shetani in any area, usimruhusu shetani. Bwana akutende wema. Iwapo ungependa kusemezana nami pale, ungependa labda kupiga simu, kutuma WhatsApp, kupiga WhatsApp call labda kwa diaspora na kadhalika, kuandika SMS, feel free. My number is open pale, unaweza semezana nami pale 0722 24 39 49. Nambari ndio hiyo 0722 24 39 49. Waweza niandikia ujumbe, waweza nitia moyo pia, waweza amua sema, Victor, naomba mtumishi wa Mungu nikutie moyo. Bila shaka pia inaruhusiwa. Kwa hivyo Mungu akutende wema, ufanye vile Mungu anavyokuelekeza kufanya kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Kwa hivyo na usiondoke kabla usubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, just click hiyo neno subscribe. In case uambiwe sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, alafu semezana nami pale, itakuwa vyema zaidi. Weka comment yako hapa chini, sema tu amen kama ndio nazungumzia, na vile vile pia comment yoyote ile ambayo ungependa kuweka pale, na Mungu akutende wema. Kwa hivyo nasema hivi, make sure umesubscribe. Ikiwa hapo utaambiwa sign in, sign in na Gmail account yako. Kama ushai subscribe, utaonyeshwa subscribe ikiwa active, itakuwa dormant, but ikiwa active ime pop out, just click kwa hiyo neno subscribe. Ukiambia sign in, hapo ndio sign in na Gmail account yako, then click notification bell, kuna alama ya kengele, click thumbs up inamaanisha like, alafu hapa juu kuna link, copy the link and share kwa status, kwa WhatsApp, kwa wherever. Na vile vile pia hapa chini kuna sehemu ya kuandika comment yako, weka comment yako na Mungu akutende wema. VMM ukipenda Victor Bado Mandala, usimruhusu shetani hata kapunje tu hivi aingie maishani mwako. Akiingia ata control na atakuangamiza. He is faithful katika kazi yake ile ya kuelekeza watu kuzimu. Kwa hivyo pia nao kuwa makini, don't take it for granted, but kuwa makini sana na Mungu akuelekeze. Mimi hapa ni VMM, napenda zaidi, na katika yote wacha Bwana azidi kutawala. Shalom, God bless you and bye bye. I love you all.